Minister's house.
Wakati mwingine inakuwa vigumu sana kuhubiri kwenye madhabahu ya prophet,
And other time it's become very hard to preach in the prophetic altars,
lakini basi nitajikaza.
but also I'll just be bold enough.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nitajikaza niseme neema inatosha.
I'll just be bold enough just to say the grace is enough.
Naitwa Mchungaji Lucy Ndegwa. Naitwa Mchungaji Lucy Ndegwa.
My name is Pastor Lucy Ndegwa.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
I was born again and God is Hallelujah.
Hallelujah. Mimi ni mama
I'm a mother
ya watoto wanne.
for 4 children.
Kijana mmoja, wa kike watatu.
Just one young man and 3 ladies.
Wazuri, warembo tu kama mama yao.
Very beautiful. They are very beautiful like the mother.
Na kama unajisikia unataka nikupe mmoja nione nyuma ya tent.
And if you feel want one of them, just Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kama una ile ya kula mimi na binti wangu na unione nyuma ya tent baada ya ibada.
I and my daughters, if you don't have money, I will give it to you.
Hallelujah. Prophet nikisema hivyo anawajua.
Prophet, if I say that she knows them.
Kwa hivyo sipigii debe kitu kibaya.
I didn't do it just for Hallelujah.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na mume mmoja wa kiume anaitwa Ndegwa ambaye anajua niko hapa.
And I have only one husband. His name is Ndegwa, and he knows that I'm here.
Na by the way amenipa salamu zenu asubuhi, zipokee kwa jina la Yesu.
And by the way, just he gave me the greeting this morning, you can receive in the name of Jesus.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa kwenye hii madhabahu.
I thank God because I'm here on this altar.
Prophet amekuwa rafiki yangu wa miaka mingi, na sio rafiki tu, rafiki wa nyumba yangu pia.
Prophet has been a friend for mine for long, and not just a friend, just a friend also for my house.
Maana mimi na watoto na mume tunamjua na amekuwa ni rafiki.
Because I and my own children, we know him. And he has been a friend to us.
Akija nyumbani ni kama nyumbani.
So when he came to our home, it's like his home place.
Niwe nipo nisiwepo, anaingia na mengine yote yanaendelea.
Whether I'm home, whether he's not there, he came there. And all things can go on.
So nimekuja shortly huku, sikujua nitakuwa ibadani.
So I just came here shortly. I didn't know that I'll be in the service.
Nimeingia jana, kawa nimechoka, lakini amecommand lazima nije.
I just came here yesterday and I was very tired. But he commanded me, so supposed to be here.
Na tunajua maprofeti wakisema wamesema.
And you know when the prophet they say, they just say.
So I had no choice.
So there's not any choice.
Nikawa ibadani.
That's I'm here in the service.
Nataka tushiriki neno la Mungu kwa ufupi.
And I want to share in the word of God in a short way.
Ninajua hii ni madhabahu ya prophet.
And I know this is the prophetic altar.
Na prophet zimejaa hapa.
And the prophets are here.
Na mimi leo sitaki kuprophesy.
And today I don't want to prophesy.
Maana I have a prophet.
Kwa sababu niko na nabii.
Mimi nataka kuongea kando kabisa na prophecy.
I just want to speak aside of the prophecy.
Maana ninajua umelelewa na prophecy.
Because I know you have been raised with a prophet.
Na japo kuwa itakuwa ngumu.
I know because it will be hard.
Maana naweza nikamaliza ibada bila kusema I can see.
Because I can feel saying that I can see.
Uniwie radhi. Naweza nikamaliza ibada bila kusema naona.
I can finish the service without even I can say I can see.
Kwa hivyo uinie radhi tu na ubarikiwe.
So you can pardon me and you can be blessed.
Kubali kubarikiwa.
Just allow yourself to be blessed.
Hata bila kusema naona.
And even saying that I cannot see, just also allow yourself to say I'm blessed.
Kubali kubarikiwa. Amen.
Amen.
Baadhi ya kanisa langu wanajua niko hapa.
So some of my members, they know that I'm here, and the others they give the greeting, and the leaders of the altar, they give the greetings, and I want you to
Na wamenipa salamu. Viongozi wa madhabahu yangu wamenipa salamu. Ninaomba uzipokee.
Amen.
receive them.
Amen.
Amen.
Nataka kusoma neno kwenye kitabu cha Mathayo.
I want to read the word of God in the book of Matthew.
Matthew 6,
Mathayo 6,
line 19.
19.
Nisogee chini kidogo. Nafikiri msomaji mzuri anisomee.
Mathayo 6
Kuanzia 19 down to 21.
Matthew 6, 19 up to 21.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu.
May the Lord bless his word in the name of Jesus.
Nasema Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu.
I say, may the Lord bless his word in the name of Jesus.
Nimesema sitaki kuongea habari za unabii.
I say I don't want to talk concerning prophecy.
Lakini neema ikishuka basi twende.
But if the grace will descend, then I'll go on.
But leo nataka kuongea kitu tofauti sana.
Today I want to speak something very different.
Habari za kuwa na akaunti mbinguni.
The concerning the message of having account in heaven.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Habari za kuwa na akaunti mbinguni.
The news concerning to have account in heaven.
Nimekuja kufanya utafiti na nikakuta wanadamu ni wazuri sana katika mipangilio ya mambo ya duniani.
I just came to research. And I came to realize that the mankind are very wise in the things of this world.
Hao watu they are very perfect.
This our watu ni wako sahihi sana.
Kwenye mikakati na mipangilio ya mambo ya mbinguni wako very smart.
Especially in the plans of the things of the heaven. They are very, very smart.
Lakini nimekuja kukuta watu wako very poor
But when I came to realize people, they are very poor
kwenye mikakati ya mambo ya mbinguni.
in the plans of things of the heaven.
Na kitu kimoja nimejua pia ni kwamba kama maisha yalivyo hapa duniani
And one of the things that I realized, as the way life it is on the earth,
ndivyo maisha yalivyo na mbinguni.
it is the same likewise in the heaven.
Life is very spiritual as well as vile iko physical.
Maisha yako rohoni na kama vile tu yalivyo mwilini.
So unavyopanga mambo ya physical, the same way unatakikana uweke mambo vizuri
So the way you make things in the flesh, it is the same things that you put along In the spirit world.
Spiritual. Kuna kesi duniani zinakuwa tackled spiritually, na kuna zingine kesi duniani zinakuwa tackled spiritually.
There is a case in the earth. They are also be tackled in the spirit, and the other case in the hell. They can also be tackled in the spiritual way.
So haya mambo mawili, spiritual na physical, zinatakiwa kuwa well addressed so that mambo ya spiritual yanapokuja, spiritual inakupa backup ya kutosha, na mambo ambayo physical inatoa majibu, physical inatoa majibu vya kutosha.
So these two things, spiritual and physical world, vinatakiwa viwasilishwe vema. So the things of the spiritual things when they come, and the things of the spiritual can give you backup. And when the things of the physical, when they come, and also the physical thing, they can give answers.
Sijui kama naeleweka.
I don't know if you understand.
Unajua mimi ni Mkenya, Kiswahili kinaweza kuwa kinaenda hivi, lakini naomba uniwie radhi.
You know, I'm a Kenya, that's why Swahili might also be a strain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa Yesu alipokuwa anafundisha, akawa anafundisha watu, anawaambia kwamba wekeni hazina yenu mbinguni, mahali ambapo ni well salama zaidi, mwizi hawezi kufika, hamna kutu, hamna majambazi.
So when Jesus was teaching this, and he was teaching his people, and he's telling them, may also put your treasure in heaven, where the place where is very safe, where the enemy cannot thieves, where there is no lust, there's no any thieves.
Kwa hivyo unapokiweka kitu pale kinakuwa kiko vizuri na kiko na usalama wa kutosha.
So when you put something there, it will be very well, and it will be very enough safe.
Yesu alijua ya kwamba ile hazina anayofundisha watu waiweke kule, kuna siku itatumika.
So Jesus was aware that the treasurer there, the one he was teaching people on the heaven, there is another time it be used, because the ways of using of the treasure is to be used later.
Maana kazi ya hazina ni kuja kutumika baadaye. Haleluya.
Hallelujah.
Unapokuwa na kingi au unapokuwa na excess, unapofikiria kutunza hazina, huwa ni ya siku zijazo, huwa sio ya kutumia saa hiyo hiyo.
When you have a lot enough, or when you have vya kuzidi, when you want to keep it the treasure, it is for the days ahead. It is not for the thing that you can use today.
So Yesu alipokuwa anafundisha mambo haya, alijua very well ya kwamba iko kipindi kitafika, hazina uliyoiweka spiritually itakusaidia wakati mambo ya spiritual yanahitajika.
So when Jesus was teaching these things, he was aware enough. Kuna the time that will come, the treasure that you put in the spiritual, it will be helping you when the things of the spiritual have issues.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
And as Jesus,
Unapokuwa na extra, unaenda MNB ama CRDB unatunza,
when you have vitu vya ziada and you go to NMB or CRDB Bank and you keep there, what you just saved there ni for muda ujao.
hicho ambacho umekitunza ni cha time to come, ili siku ukitaka ama ukipungukiwa unaingia kule unatoa.
So when the time that you need of it, or you have been lack of it, you just go there and you take it out.
Na mimi nikaja kujua ya kwamba watu hawajui ya kwamba kuna hazina ama kuna account unaweza ukaifungua mbinguni, na wakati wa mahitaji ya spiritual ukaenda ku withdraw.
So I came to realize that people, they are not aware there is also account you can open in heaven, and what the time of the need of the spiritual things, you can go to withdraw it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na ndio maana unakuta watu wakati wa plenty
And that's why you find people, muda wa kuzidishwa, they eat everything.
wanakulaga kila kitu. Ikifika wakati wa kuhitaji,
So when the time of need,
unakuta watu wengi wako hapa,
you find people, they just come to the altars and they cry with all their tears.
nalia makamasi hapa, nalia machozi hapa, anachafua kapeti hapo.
And they cry all their tears. And they just dirty the carpet.
Na alikuwa nacho kingi ambacho angelifundishwa namna ya kufanya, asingelia makamasi hapa na machozi mengi.
And they will have exceeding of it. The things, if you be taught to use it, they could never even cry with it in a lot of tears.
Angeingia tu kwenye account, a withdraw na life iendelee.
You can just go to the account and withdraw it. And the life can go on.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah. Praise the Lord God.
Sasa Yesu akawa anafundisha namna ya kuweka account za mbinguni,
So Jesus was teaching this, how to save the account in heaven.
namna ya kutunza extra kwenye kwa account ya mbinguni.
How to save the extra in the kingdom of God.
Akasema huko ni salama, akasema huko ni safe.
And he said that's where there is safeness. That's where there is safe.
And by the way, ni account kama account yoyote ya duniani.
Na kwa hivyo, it is account like the other account on earth.
Whenever time you deserve, unaenda una withdraw.
Kuna muda ambapo unastahili, you can go and withdraw it.
Kama jinsi ambavyo unaingia benki ya kawaida bila kuulizwa na mtu, bila notification ya mtu, una withdraw kila uliweka.
As the way you go to the normal bank, without being questioned, without any notification of someone, you withdraw by the time that you invest it, and the same it's like in the heaven.
The same way in heaven. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Sasa nataka nikupe mifano ya watu wachache ambao walikuwa na akaunti zao mbinguni, na wakati wa need ilipoingia hawakustruggle.
So I want to give you some of the example of few people. Those they have their account in heaven, and when the muda wa kuhitaji, they have never struggled.
Unajua nimekuja kujua baadaye, sio watu wote wanalia wakati wa maombi kwamba wamejawa na utukufu wa Mungu, kwamba wanampenda Bwana.
So that I came to realize later, it's not all the people they cry. In the time of prayer, they just full of glory of God. They just love God.
Sio wote wanalia kwa sababu ya yale mambo Mungu ametenda.
It's not of them they cry because of the things that God have done to them. No, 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 no.
Machozi mengine huwa ni ya kufika mwisho, Omba Bwana afungue mlango wa kutokea.
No, other tears, it is for the end of Feet when they cry to God to open the door for them to come out.
Wakati ambapo ungelijipanga vizuri, usingelia machozi mengi.
So the time that when you prepare yourself well, you could not cry that enough tears.
So sio machozi yote mtumishi.
It's not all the tries, my minister.
Unaona watu wanalia kanisani, ukafikiri ni kwa sababu ya kumpenda Bwana, ukafikiri ni kwa sababu ya yale Mungu ametenda, wanamshukuru Bwana.
People, you see them, they cry in the church. You thought it's just because they love God. And you think that is because of what God have done them to them.
No, kuna machozi mengi watu wanalia kwa sababu ya confusion.
No. There is a lot of tears. People, they are crying because ya kuvurugwa.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord Jesus help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, church, the Lord.
Biblia inasema Ana alikuwa mmoja wa aina ya washirika ambao hawakuwa na akaunti mbinguni, na ndio maana miaka nenda miaka rudi, Ana aliishi kwenye ibada zote akilia, na mtumishi alijua Ana analia kwa sababu ya kumpenda Bwana.
The Bible says, Anna, she was one of those people, those they don't have account in heaven. And that's why years pass by. Here she was living in the service and crying. And the minister, he was aware, Anna, she was crying because she loves God.
Alikuwa hajui kinachomliza Ana kwenye ibada.
He was not aware what makes Anna to cry.
Bible inasema year after year Ana alienda Shilo, na siku zote za huyu mama hakuwahi kwenda Shilo ametabasamu, hakuwahi kwenda na sadaka ya kushukuru, hakuwahi kwenda na macho kavu.
But the Bible says, year miaka baada kwa mwaka, I am of the Shilo. And all the days of this woman, she has never go in a smile. She has never go with a thanksgiving. She has never go with the empty face.
Every time Ana alipoenda Shilo alikuwa ni mshirika wa machozi.
Kila muda. Anna, whenever she got to Shiloh, she was a minister of crying tears.
Mpaka na siku moja mchungaji akachanganyikiwa, maana haya machozi yalikuwa ni machozi ya kuzidi.
And one day, even the pastor, she was being crazy. Because all these tears, it was not the tears of normal.
Mchungaji akafikiria Ana amelewa, akamuuliza, na wewe asubuhi namna hii umelewa?
And he just a man of God thought that Anna, she was being drunk. And said, why are you came here and drunk?
Ana akamjibu mtumishi akamwambia, sijalewa baba, mimi ni mama ambaye ninamimina moyo wangu mbele za Bwana kwa sababu ya kile ambacho kimenisibu.
And Anna, she was answered the minister. He said, no, man of God, I didn't drunk. I am a woman that release my heart before God because of the things that facing me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ana alikuwa siku zote anaenda kanisani, mshirika ambaye alikuwa hana akaunti mbinguni.
Anna, all the day she was going to church. She means that she has no even account in heaven.
So withdraw kwa Ana kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni was very difficult, maana hakuwa na account.
So withdraw of the Anna from the altar of the heaven ilikuwa ni ngumu sana because she was having no any account until that's one day when she cried before the Lord, and Anna and the ministers was being very mad.
Mpaka siku hii moja alipolia mbele za Bwana, mchungaji akachanganyikiwa, akamuuliza, na wewe una nini?
And she was, why are you crying for?
Ndio Ana alipata ufunuo.
And Anna, she get the revelation.
Ndio Ana alipata ufunuo, akafungua akaunti yake siku hiyo.
And that's where the time Anna, she get the revelation. And she opened that day account.
Bible inasema alipomjibu Eli akamwambia, sijalewa, lakini ni moyo nimemimina mbele za Bwana.
And she answered Eli. And she said, today.
Haleluya. Siku hiyo ndio Ana alipata ufunuo. Maana nikwambieje alipata ufunuo? Maana Ana ndio siku hiyo aliomba akasema, Mungu nataka mtoto, na sio mtoto tu, nataka mtoto wa kiume, na ukinipa huyo na kurudishia wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alivyosema tu, ukinipa mtoto na si mtoto yoyote, unipe tu mtoto wa kiume, na ukinipa ninafungua naye account, huyo ndio itakuwa deposit yangu ya the new account that I want to open. Biblia inasema hapo ndio Mungu alijibu maombi, akamwambia Eli, mbariki. Akambariki, akamwambia nenda na iwe kwako kama unavyotaka. Ile account ikajibu maombi ya Ana. Biblia inasema kwa sababu ya deposit ya mtoto wa kwanza Samueli, ikaleta watoto wengine wangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna watu wanaoperate kiajabu ajabu sana kanisani. Siku wanazo, yeye anakulaga kila kitu. Nikiongea in terms of finances, siku yuko vizuri, amebarikiwa, yeye anakulaga kila kitu. Nikawa nawachekesha watu kanisani kwangu, asante hata hivyo hiyo mkarimani, Mungu akubariki. Nikawa nachekesha watu kanisani kwangu, nawaambia it's very bad wakati umebarikiwa na Bwana, unachafua meza, unapika chapati, unapika mandazi, unapika sambusa, unapika kaimati, unapika ile keki ngumu inaitwaje, KDF, unaweka vitu kama 7 mezani without knowing hii yote ni ngano. Hii yote ni nini? Ni ngano. Everything, hiyo kitu umeweka hapo kwa meza yote kwenye dining table ni ngano, of which ungesave mandazi ule chapati au usave sambusa ule kitu kimoja, ili wakati mwingine ule kitu kingine. So hiyo ndio shida na challenge tunayo leo kanisani. Wakati Mungu amebariki watu hawakumbukai kuweka akaunti mbinguni. Wanakulaga, wanaharibikiwa, wanamaliza. Siku ikifika sasa ya mahitaji ndio utasikia nduru kanisani. Kipita huko unauliza mtumishi, hapa kuna kanisa karibu? Maana vilio vya humo ndani ni vya watu ambao walijisahau. Wakati walikuwa navyo hawakukumbuka kudeposit, walikula kila kitu. Ikifika siku ya mahitaji ndio unasikia machozi sasa. Na mimi nikauliza kanisani kwangu siku moja, umeshawahi kwenda benki ukakuta kelele za watu wanalia? Hebu mtu tu anijibu. Nyinyi wote hapa mko Dar, mko mjini, hamna mtu hana akaunti. Naomba tu kujibiwa na mtu. Umeshawahi kwenda ATM ama over the counter ukaenda ku withdraw unalia?
Nimekuja ku withdraw. Nataka milioni 1 hapo. Yupo mtu anafanya hivyo benki? Eh? Unataka kimya. Muungwana na mstaarabu, maana you are sure of what you deposited. Sasa unataka kwenda kufanya nini? Withdraw. Washirika wengi walilewa mapokezi yale ya zamani ya kulia na kutoa makamasi na machozi, wakifikiri watamconvince Mungu na machozi. Nisikilize, Isaia anasema 28:10, ni kanuni juu ya kanuni, sheria juu ya hapa kidogo na hapa Sasa kama hakuna kitu withdraw kwa Mungu, don't expect to, kama hakuna kitu ulideposit kwa Mungu, usi expect withdraw, maana unachowekaga kwa Mungu ndicho ambacho unaweza ku withdraw.
kidogo. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa naambia kanisani kwangu, mwaka umeanza, tuko mwezi wa 4. Wakati huo nilikuwa nahubiri. Na sadaka zako zote pamoja na zaka, pamoja na manini mnaita malimbuko, pamoja na every sort of sacrifice hazijafika milioni 1 tangia Januari mpaka sasa. Alafu you are here busy kwenye madhabahu unamwambia Bwana, ninakuamini Baba, in the name of Jesus, na mimi naendesha pikipiki mpaka hapo tumefika Bwana, ninakuamini. Okay, kuna miujiza, lakini let's talk reality. Miujiza ipo lakini kwa maprofet. Aya, unamwamini Mungu, Mungu nataka pikipiki mwaka huu. Hivi Mungu anachukua akaunti ya nani akupe ukanunue pikipiki? Anaenda kurobu kwa akaunti ya nani achukue akupe pesa ukanunue pikipiki? Ya nani inaenda kuchukuliwa? Sikatai kuna miujiza, lakini miujiza labda kwenu nyinyi ambao mmekaa na maprofet, lakini sisi ambao hatuko na maprofet tunajua kuishi kikanuni, kisheria. Haleluya! Tunajua kuserve Mungu kikanuni na kisheria. Tunajua ya kwamba kila umedeposit kwa akaunti ya mbinguni, ikifika siku ya kuwithdraw uta withdraw hicho, maana hakuna akaunti ya mtu Mungu ataingia arobo akupe akutimizie we mahitaji yako. That is very logic. Haleluya. Na ndio maana nikasema ni ngumu sana kuhubiri kwa prophet, maana prophet amezoea kubeba watoto wake na mafuta ya kinabii. Lakini sisi ambao tunaishi na walimu na wachungaji tunafundisha kuishi kisheria na kikanuni. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba whatever you deposit in the account of heaven, when it comes to need, that is what you will withdraw from your account in the name of Jesus. So tunafundisha watu ya kwamba wakati unazo nyingi, jifunze kuweka deposit, maana kuna wakati wa upungufu utafika, kile ambacho umesave utaenda withdraw na kikusaidie katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Sasa kama hujasave kitu, hata umpigie Mungu kelele. Na hapa ndio inafikaga, unasikia Mungu anasema maombi mengine ni kama nini? Kelele. Maana unaomba kitu ambacho hujampa Mungu. Mungu alikutolea wapi akupe? Eh? Mungu atakutolea wapi akupe? Aingie kwa akaunti yangu mimi Pastor Lucy, I withdraw yangu akupe wewe? Haiwezekani. Praise the name of the living God.
Amen.
Jifunze kuwa na account. The same way una account ya hapa duniani. Make sure you have an account in heaven. Account ambayo ikija wakati unahitaji, maana sio battles zote zinakuwa settled physically. Kuna battles zingine zina need spiritual help, na hizo za spiritual help ndio ina determine the type of an account you opened in heaven, katika jina la Yesu.
Amen.
Hezekia alipougua, Biblia inasema hii battle ilikuwa sio physical. Hii battle ilikuwa spiritual. Maana kama ni madaktari walikuwa wamemtibu. Lakini Bible inasema Bwana akamtumia nabii, akamwambia Ezekieli hata pona, atakufa, atengeneze mambo ya nyumba yake. Biblia inasema Ezekieli hata kama ni nabii alienda kumwambia Bwana amesema, yeye alijua niko na account ambayo inaweza kunitetea. Biblia inasema aligeuka tu ukutani, akamwambia Bwana remember. Alikuwa anamkumbusha nini Mungu? What he did, kile ambacho kiko kwenye akaunti yake. Akamwambia Mungu remember ABCD. Mungu aliposikia maneno ya Ezekieli akataka kuprove kama ni kweli, akaitisha vitabu vya kumbukumbu, akaangalia, akaangalia, akaona this man deserves it. Yule yule nabii ambaye alikuwa ametumwa na yule yule Mungu akaambiwa go back tell him 15 more years. Kwa sababu ya nini? Account. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Account. Sasa wewe kaa tu hapo unakula kila kitu.
Siku kukufikia cha kukufikia, my friend, ndio tunakusikia nduru kanisani. Sasa hivi kuomba kwa kulia ni makosa, lakini lia na utoe machozi ukimshukuru Bwana kwa sababu ya matendo aliyotenda, lakini sio ulie machozi kwa sababu unataka Bwana akufanyie kitu. Fanya sasa hivi, maana unavyo vya kutosha mpaka vya kutunza kwa akaunti katika jina la Yesu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tunza kile ambacho unacho leo in plenty. Kama Mungu anajua kumwambia Farao, anamtumia mtu anamwambia, mwambie Farao ipo miaka 7 ya utele, asile kila kitu, atunze, maana kuna miaka 7 inayokuja ya ukame. Wakati ule mbaya unategemeaga wakati mzuri ulifanya nini? Kuna mtu hajanielewa. Wakati wa ubaya it depends na wakati wa uzuri ulichokifanya mbele za Bwana. So wakati una pesa nyingi, wakati una muda wa kutosha, wakati uko mzima hujaugua, do something ambayo itakuwa kama deposit kwa account, ili mambo yanapobadilika sasa, unafika kuugua, unafika kulemewa, unafika kukosa, unafika kuchanganyikiwa, you can stand very brave na umwambie Bwana, remember when I was like this, I did this. So account yangu ina kitu ambacho leo kinaweza kikanitetea mbele za mbingu, katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Sasa leo tuna watu ambao siku za ubaya zikifika wanaharibikiwa mpaka wanakosekana kwenye ulimwengu huu wa watu wa mwili. Haleluya. Wakati uko mzima usiende party tu, lakini kumbuka pia kudeposit maombi yatakusaidia siku moja.
Yes.
Wakati uko mzima usipige luku tu. Leta sadaka kwenye account, weka hapo, mwambie Bwana, account yangu na deposit na hii milioni 10. Ache kae hapo maana saizi nina nyingi. Kuna siku nitahitaji, I'll come for my money. Maana hapa ulisema hamna mwizi anakuja, hamna kutu na wala hamna uharibifu. Kwa hivyo hela yangu iko salama. Lakini wewe ukipata milioni 10 unagawia shangazi, unagawia bibi, mpaka yule babu sijua wapi atajua una hela. Sasa siku kikiumana unakuja hapa unataka prophet atoe prophecy. Kuna vitu vingine haiwezekani, my friend. Hallelujah.
Yes.
Wakati umeharibika sasa una depend na kile prophet atasema juu ya maisha yako. Kuna vitu vingine zinasumbuaga watumishi. Kuna vitu vinajipangaga automatic.
Yes.
Nimekuambia ukiwa na pesa utakuja kumwambia prophet, prophet naomba ruhusa, I want to go and withdraw. Unakuja kumwambia? Sasa mbona wakati wa shida zako unakuja kumwambia? Jipange vizuri. Hello?
Hello.
Ukiwa na hela leo umedeposit, na uliza, unampigia simu, baba, nataka kupitia hapo CLB, nataka kutoa milioni 1 hivi. Unasemaga?
Hapana.
Sasa mbona wakati wa shida unasema? Jipange vizuri, maana hata shida hii ulionayo ungelijua kujipanga ingekukuta.
Oh yes. Amen.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simkanyagi mtu, I want to speak the reality. Nilikuwa namwambia prophet, makanisa yenu yana raha, maana washirika wenu hawajui kuishi kikanuni, wanajua kubebwa na mafuta ya kinabii. So mambo mengine ni magumu kwa wao kupata, but this is the fact. Kuna elimu zingine ukihubiri kanisa la manabii ni ngumu, but this is the reality.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana wamezoea tu baba akija, ninaona, ninaona, na I can see, I can see, I can see. Sasa hiyo imewabeba wakajua hivyo. But in kanuni ya Mungu, ni hii nakwambia.
Oh yes. Yes.
Hii ni neema tu mnayo. Hii ni grace tu mnayo. But this is the reality ya kwamba whatever haujampa Mungu, huwezi kumuomba Mungu.
Yes.
Kile hujampa Bwana, huwezi kumuomba Bwana. Maana nimekuuliza very simple question, atakutolea wapi akupe kama ukumpa? Hallelujah.
Amen.
Nilifundisha hii injili kwangu watu wakabadilika. Sio hata wengi sasa hivi wanataka unabii. Hata nikianza kuprophesy, sio wengi wanataka. Niliwafundisha hii na nikawaambia kile umeweka kwa Mungu, in later days to come, 50 years or more, kile umedeposit leo ndio utakula.
Yes.
Na ndio naona serikali ilijua ikaweka mpango wa uzeeni ili hao wazee wakizeeka wakitoka kazini wana pension wa kitu walisave, haendi kusumbuka mitaani. Kila alichosave uzeeni kitafanyaje? Kitamsaidia. Same way in the kingdom. Saa hizi una nguvu, fanya connection yako na altar.
Oh, yes.
Siku unazeeka, hii altar itakuwa inajibu kwa sababu yako.
Oh, yes.
Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine injili haiwabariki, maana walikuwa wanataka nianze kuprofesai hapo. Eh? Hallelujah.
Amen.
Kile utaweka kwenye altar leo, mtoto wako na mtoto wa mtoto wako mpaka mjukuu wako atakula kutoka hapo.
Yes.
Lakini kuna watu leo akifa akitoka duniani, kizazi chake hakikumbukwi na Bwana. Kwa nini? He did nothing. Hakufanya kitu chochote cha kusababisha Mungu akumbuke nini? Kizazi. Kwa hivyo kuwa rafiki na madhabahu.
Oh yes.
Not only wakati wa kupewa nabii, lakini kuwa rafiki wa madhabahu in and out of season. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Wakati Musa anatuma wapelelezi kwenye ile nchi ya kina Rahab, Biblia inasema wale wapelelezi waliingia kwa Rahab. Na walipoingia kwa Rahab, wale wasomi wa Biblia wanajua vizuri ya kwamba Rahab aliwatunza na akawaficha, hawakuuawa. Na Biblia inasema hata mfalme alipokuja kuuliza Rahab ya kwamba nasikia kuna wageni wameingia hapa, Rahab alisema ni kweli kuna some guests waliingia hapa, lakini wamemaliza watu walikuwa wanafanya na wameondoka wameenda. So Biblia inasema walipofuatilia wale wageni, Rahab usiku huo akawashusha kupitia ukuta, wale wakaenda. Lakini kabla hawajaenda walimwambia Rahab kitu kimoja: kwa sababu tayari umefungua akaunti na sisi, na sisi tumetumwa kuharibu nchi, na tayari umefungua akaunti na sisi, we want to do something for you. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu umefungua akaunti na sisi ya kututunza, hatujaharibiwa na mfalme. That's an account. Na kwa sababu umedeposit kwa hii account tayari, tumekula tumekunywa kwako, hatutakuacha vibaya. Biblia inasema walifanya kitu kimoja, wakampa kamba nyekundu, wakamwambia hang hii kamba kwenye dirisha ya nyumba yako, tutakaporudi tena kuharibu mji, hii kamba itakuwa sign kwetu ya kwamba hapa ndio tulikaa na hapa ndio tulihifadhiwa. Bible inasema waliporudi kupiga mji, ile kamba ilikuwa inapepea, walipiga miji mingine yote, nyumba ya Rahabu tu ndio ilibaki. Power of account. Nguvu ya kuwa na account na Mungu.
Yes.
Watu walikuwa wanaona kamba kekundu kanapepea, hawakujua kanamaanisha nini. Lakini kumbe ile kamba ilikuwa kiashirio ya kama mimi mwenzenu Rahabu nina akaunti, mkija kuharibiwa mimi simo. Yaani watu wanaona kamba tu hawajui kanamaanisha nini. Lakini siku ya kupigwa ndio walijua Rahabu hakuwa mwenzetu. Alikuwa na akaunti na Mungu. Biblia inasema aliambiwa yoyote unayetaka awe salama muweke hapa ndani. Akaleta baba, akaleta wajomba, akaleta makazi na mashangazi. Biblia inasema walipigwa everybody else, lakini waliokuwepo nyumbani kwa Rahab wote walikuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu ya akaunti ya mbinguni. Jifunze kutenda mema.
Oh yes.
Kuna kipindi huo wema utakuja kukubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kuna watu hawajali mtu. Eh? Leo kuna watu hawajali watu. Kwa sababu tu uko vizuri, mgeni akipita unamfoka unavyotaka. Huwezi kujua. Biblia inasema Abraham alikaribisha malaika pasipo kufanyaje?
Kujua.
Kujua. Jifunze kufanya account. Fungua account. Kama huna account, fungua account. Kama vile tu unaenda kwenye benki unafungua account, mwambie Bwana, as from today I want to open an account. Account ya mbinguni inafunguliwagwa.
Oh yes.
Kama mjui kuna account za mbinguni, wengine wetu kama sisi ni account zinatutetea. Sisi sio bora kuliko watu wengine, lakini kwa sababu ya account zetu na hazina, leo tunafika daa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie jirani yako, muulize haya mambo unayasikiaje? Yanaingia?
Yeah, Yes.
Yako vizuri? Kuna vitu bila account huwezi kubarikiwa na Mungu. I'm telling you. Kuna vitu bila kuwa na account mbinguni, hapa utazeeka unaomba. Utamea umvi hapa. Unaomba, unaenda nyumbani, unarudi, prophet ana prophesy, lakini bado mvi utamea hapa. Kuna vitu zina totally depend with what you do for the kingdom. Kuna vitu huwezi kupokea lala mama. Kuna unabii sikatai, sipingi. Mambo ya Mungu nayajua, sipingi. Lakini kuna vitu hauwezi kupokea unless you have a backup. Yule mama Mshunami, Biblia inasema alikuwa anakaa kwa watu wao. Alikuwa ni boss.
Maana hata Elia anamuuliza, nikuombee nini mama mbele za Mungu? Alipowatunza wakala wakanywa na mission ikaisha. Akamuita, akamwambia Gehazi, hebu muite huyu mama, tumuombee nini mbele za mfalme? Alipoulizwa sasa, nini niombewe sasa? Mbona sioni? Mimi mwenyewe nakaa kwa watu wangu, mimi mwenyewe bosi, V8 iko mlangoni, nyumba nzuri, IC napiga ndani, haoni cha kuombewa. Lakini mtumishi akasema, tumekaa hapa siku nyingi lakini siona hapo mtoto. Ile account tu kwa sababu ya kuwatunza wale watumishi. Biblia inasema ikamfanya Elia akaprovoke, akamwambia majira kama haya mwakani.
Oh yes.
Yule mama hakuamini kwa sababu alikuwa ni boss. Hakuamini. Lakini hakujua kumbe ile account tu alifungua ya kumjengea mtumishi kanyumba, akaweka taa, akampa chakula, two one floor analala pale. Hakujua tu ile ilikuwa account ya kutosha kuprovoke kesi yake. Na kweli majira yalipofika hayo hayo mwakani, mama alijifungua kujifungua.
Alijifungua.
Alafu fungua account na Mungu.
Amen.
Fungua account na Mungu.
Amen.
Fungua account na Mungu.
Amen.
Nasema fungua account na Mungu.
Oh yes.
Ukitoka nyumbani ukienda benki, unasemaga moyoni, I'm going to save this.
Yes.
Unaenda kwa account yako unachomeka hapo alafu unarudi. Same way kwa Mungu, letaga kile unacho in excess na unakisemea this is my saving, ninaenda kusave. Unamwambia Mungu kabisa, in my account I'm saving this so that in due time nitakuja ku withdraw hiki ambacho nakisave leo. Alafu uone umjaribu Mungu kama hatakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi nikuulize, umeshaona mtu anaingia CRDB hana account pale? Ama anaingia au banki yoyote hana account pale? Yupo, inawezekana kufuata nini? Sasa kama huna account kwa Mungu hapo unafuataga nini? Unaletaka mahitaji gani hapo Mungu afanyeje? Eh? No, ninauliza with due respect. Kama hauna account CRDB, hata mlangoni pale utaingia kufanyaje? Ama hata kwenye kale kachumba kadogo ka ATM, kama huna account pale, utaingia pale kwenye kale kachumba ka ATM kufanyaje? Kama hauna account. Same way in the kingdom. Kama hauna ambacho unaweza kumkumbusha Mungu akakutendea, it is very hard. Na ndio maana unaona watu wengine huwa wanachoshwa na imani kwa sababu anamwamini Mungu mwaka nenda rudi. Mungu yuko pale pale, hajajibu, amekawia, anachelewa, anajikwaa, anaamua kuachana na imani. Si kwamba Mungu hatendi, anatendaga sana. Lakini heaviness, weight of the account ina matter mbele za Bwana katika jina la Yesu. What you do for the kingdom is a seed that one day you will sow. Unachokifanya kwa ufalme ni mbegu ambayo siku moja utakuja kuivuna wakati wa mahitaji yako. Watu wanafikiria kuja kwa Mungu ni kuja tu kuinua mikono, Yesu tunakupenda, Yesu tunakupenda. No, hii ni project kama project zingine. Hii ni biashara ya Mungu kama biashara zingine. Hello, I'm sorry kama prophet hajawaambia hivyo. Hii ni institution kama institution zingine. Ni institution ambayo inajirun on itself. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni institution kama institution zingine. Sasa watu wengi wanakosea wakijua hapa ni mahali pa kuja tu kucheza keyboard, kuimba nyimbo na kuinua tu mikono na kupraise Mungu, alafu amalize aondoke. You are very wrong. Unakosea kabisa kabisa. Hii ni institution ambayo inatakiwa kujirun ikiwa peke yake bila msaada wa mzungu yoyote. Hii ni institution ambayo haitakiwa kuwa na insufficient funds kwa sababu ina wadau ambao ni nyie. Benki hujawahi kusikia inasema insufficient funds kwa sababu ina wadau ambao ni nyie. Same way hii ni institution haitakiwi kuwa insufficient kwa sababu ina wadau. Sasa watu waligeuza kanisa na church. Sijui aliwaambia nani, sijui kama ni prophet aliwaambia ya kwamba hapa ni mahali pa kuja tu kupokea unabii. Akipokea unabii huyo kaguna njia anaenda. Very wrong. Hii ni institution. Kwangu nimewafundisha hizi habari na Mungu ametujalia, prophet anajua. Tumejenga church kubwa sana. Kubwa sana. Capacity ya almost 3-4,000 people ya gorofa. Na I'm telling you this, prophet anajua ni msiri wa huduma yangu.
Sijawahi kufanya harambee hata na siku moja. Sijawahi kuita mgeni mheshimiwa hata na siku moja. Na sina members. Prophet anajua member wangu ni wadogo kushinda wenu. Nilikuwa na wengi baada ya mjengo na ujenzi wakatoroka. I have very few people. Lakini nimewafundisha, what you plant is what you sow. Hii madhabahu inateteaga walio wake. Kama hujui, madhabahu inajua watu wake. Nikushangaze leo. Madhabahu inajua kuna watu hapa wakuja kupokea unabii na kukimbia, na madhabahu inajua watu wake. Hii madhabahu ina macho yanaona. Hii madhabahu ina masikio yanasikia. Hii madhabahu inajua walio wake. Nikushangaze leo, inajua walio wake. So sio kila mtu yuko hapa ni wa hii madhabahu. No, madhabahu inajua watu wake. Niliwafundisha hizi habari za kuweka account na kuweka hazina, na nikawaonesha vile account za mbinguni zimetetea watu kadhaa kibibilia, watu wakapandwa mori. Nikamwamini Bwana, tukaanza kujenga. The first person mwenye alikuja akanipea pesa, alinipatia, hata nikikusema utastuka, alinipatia 60 million. Milioni 5, milioni 10, milioni 2, achana nazo hizo, hata sihesabu. Maana nimefundisha watu, this is the only place unaweza kaweka hazina ambayo inaweza kukubeba mpaka the fifth generation. Benki inaweza ikaingia bankrupt leo na ikaisha. Benki zinafilisikaga, utaenda kumdai nani? Vikundi vinafilisikaga, wamama, vikundi vinafilisikaga. This is the only place ambayo haitaingia kwenye uhitaji. Maana Mungu mkubwa zaidi ya mambo yote. Unachokiweka hapa kiko safe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka na leo tuna kanisa nzuri nzuri. Watu wanasemaga yule mama ana wazungu, yule mama ana, na mimi sina hela. Hata diwani wa kwetu hajawahi kuchangia hata shilingi 100 hilo kanisa. Hata mbunge wa kwetu hajawahi kuchangia. Nimefundisha watu habari za power ya madhabahu. Unaweza kuprofai, nabii anaweza kutolea nabii leo ukashindwa kutunza huo nabii, kesho ukavurugika ukaharibika, lakini kile umeweka hapa kitakutetea hata wakati wewe umeharibikiwa. Sisemi unabii ni mbaya na sina shida na unabii, ni mzuri sana, lakini unaweza ukatabiliwa leo na kweli wakumbatia muujiza ukaondoka nao, kesho ukaharibikiwa ukashindwa kutunza muujiza ule na ukavurugika, lakini kile umetunza hapa my friend kitakutafuta tu, maana kina harufu yako. Unaanguka kinakuinua, unaporomoka kinakuinua, unachangeka kinakutafuta, maana kinakujua wewe ni wa nini?
Yes.
Wa madhabahu.
Wow.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hivyo usipende unabii sana. Penda kuwa connected na altar, maana hii itakutunza hata prophet akiondoka.
Yes.
Maana labda yuko hapa kwa muda mchache, you can't know mambo ya Mungu. Mungu anaweza kumtransfer akamleta kwetu Kenya, who knows? Sasa kikuacha hapa kama ulikuwa umeegemea kwenye unabii, you are gone. Lakini kama ulikuwa umepanda kwenye madhabahu, bado utasimama, maana madhabahu itakupigania katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe jiconnect na madhabahu, usijiconnect na mtumishi.
Yes.
Prophet anaweza akaenda, na sijui kwa nini nimesema hilo neno nikiwa kwenye madhabahu yake, na mimi sio nabii. Anaweza akaondoka. Sasa yule ambao unaishi kwa sababu yake, ole wako. Lakini wewe ambao unajua nguvu yako na source yako ni madhabahu, na unajua asili yako ni madhabahu, you will be good to go. Utaendelea na utakuwa salama.
Oh, yes. Amen.
Sijui kama ninambariki mtu.
Amen.
Ukienda benki unakutaka mahali pameandikwa sijui ni nini pale, unaenda unafungua una register. Leo register mbele za Bwana.
Yes.
Fanya registration ya altar. Mwambie Mungu, hii kitu nilikuwa sijui, but today I want to register and open a live account mbinguni.
Amen.
Ukiregister na ufungue account, anza kudeposit anything you get. Anamwambia Mungu, naweka kwenye account yangu, naweka kwenye account yangu, naweka kwenye account yangu, naweka kwenye account yangu.
Yangu.
Account yako iwe nono kama ilivyo ya hapa duniani. Kama machozi yanasaidia, nimekuambia mfano mzuri. Kama machozi yanasaidia, angelia miaka hiyo yote kwenye madhabahu. Shilo alienda sana. Machozi hayakumsaidia. Makamasi hayakumsaidia. Watu wengine wanafikiria ati akilia amwage machozi hapa na makamasi. Mimi kwanza nawaambiaga waache kunichafuria carpet.
Mimi nikiona mtu amelala hapa, mtumishi maudende haya, namwambia wewe nyanyuka bwana. Fuata kanuni na sheria. Unanichafuria carpet. Mungu angalie makamasi, tungekuwa tumeshabarikiwa wengi. Kama ni wa makamasi na machozi, tungekuwa hivi tu kwa kweli. Tungekuwa tumeshabarikiwa. Fuata kanuni na sheria. Mimi namwambia Gasha, mnyanyue yule anachafuria carpet. Alafu ukija ofisini kwangu nakuuliza what's the problem? Unaniambia mama, nakupiga mstari nakwambia kaa sawa. This is the way to go. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Prophet, leo nimekuja kukuharibia ibada. Eh? Leo nimekuja kuharibia prophet nini? Ibada. Utanisamee bure, utanyosha nikiondoka. Unanisikia eh? Unanisikia? Yes. Kuna watu hapa account zao mbinguni ziko bankrupt. Ukija mbele za Bwana hapo unalia, ndio unasikia Bwana anasema maombi hayo ni kelele. Maombi hayo ni nini? Ni kelele, maana unapiga kelele, unapiga kelele. Mungu akiangalia kriteria gani zinafita kubariki haoni. Haoni. Unamwamini Mungu juu ya gari, hata pesa ya pikipiki yenyewe hujaraise kwa Mungu. Alafu unamwambia Bwana, kama unavyowabariki wengine na mimi nakuamini Baba. Bwana, mpaka unamuita majina yote, Dadi, El Shaddai, El Gibo, Shama. Unamwamini Bwana vitu ambavyo havipo. Havipo.
Oh yes.
Havipo.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Havipo. Sasa Mungu anaangalia anashindwa nini hii? Anapiga chini hizo kelele. Lakini kuna watu wakitamka tu, Mungu ananyanyuka, anatuma malaika kwa sababu akaunti iko sawa. Mungu anaangalia tu anasema iko sawa. Huyu mtu apewe hitaji la moyo wake. Maana hata huku kwangu akaunti yake inalipa. Mwingine hata hajai kujua mbinguni kuna funguliwaga akaunti, hajui. Na ndio Yesu akaandika hapo, tuwekeni hazina, maana alijua wanadamu wengi duniani hawajui kuna hazina inafaa kuwekwa wapi? Mbinguni. Ndiye akatufundisha, akasema Pastor Lucy akatutuma tuwaambie kuna akaunti zinafunguliwa kwa mbinguni za kusave kama vile duniani tuna save. Baada ya kupata ufunuo nilihakikisha kwangu washirika karibu wangu wote wana akaunti za mbinguni. Wana akaunti za mbinguni.
Yes.
Nilihakikisha everybody ana account mbinguni. Kitu ambacho anaweza kusimama kwa yeye amwambie Bwana, here I am, nimekuja ku withdraw. Ile account yangu ina milioni 5 6 7, I want to. Na kweli tukiomba na yeye tumeshikana mikono, kesho analeta ushuhuda. Namshukuru Mungu mama, Mungu ametenda, maana Bwana alifungua mlango.
Amen.
Namwambia sio alitenda, aliingia kwa account yako akafanikisha, maana ulikuwa na kitu. Anakutendea, anakutendeaje? Hivi kama Mungu anatendaga miujiza careless hivyo, kungekuwa na watu huku chokora barabarani kweli?
Hapana.
Wote si Mungu angekuwa ameshawaponya? Kungekuwa na watu hawatembei na gari kweli? Kila mtu angekuwa na gari. Hapa tungejaribu parking imekosa. Maana kila mtu angekuwa hivi. Nani atamani gari? Ambaye atamani gari inua mkono juu. Ambaye hatamani ku drive inua mkono juu. Sasa si unaona? Wangapi wana gari hapo nje? Si unaona? Hamna mtu apendi vitu vizuri. Vitu vizuri vinanunuliwa. Vinanunuliwa. Kama unavyoenda kwa muhindi unanunua gari, ndivyo mbinguni kuna ununuliwaga gari. Unaweka akaunti yako pale, inatosha pesa ya gari. Siku unataka gari, unamwambia Baba, I feel I'm now fit to drive. I want a car. Mungu anafanya ya kufanya. Hapo sasa ndio muujiza unakuja. Mungu anagusa. Wewe mtu anagusa anakuletea gari, unafikiria ati alikuletea gari bure. Ni akaunti ilisoma. Ni akaunti ilifanyaje? Ilisoma. Ni akaunti ilisoma. Hata watu unasikia wanapewa funguo za gari, muulize atakwambia he has done a lot for the kingdom. Ni akaunti yake ilisoma akafit kupewa gari. Kama ni miujiza mbona wewe hujapewa? Eh? Ama ni miujiza mbona wewe hujapewa? Na uko chini ya mafuta ya prophet. Jifunze kufungua akaunti na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa hauna akaunti na Mungu, this is the word I'm living for you. Hili ndio neno na kuacha nalo. Register yourself kwa banki ya mbinguni.
Amen.
Alafu kwenye hiyo benki ya mbinguni weka account itakayokubeba when it comes to your spiritual needs katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kujua juzi wakati namuombea mtu mmoja, ni mfanyakazi wa serikali, nikimaliza na hii.
Amekuja akaniambia, mama, mimi nina shida. Ninaenda kwa benki, ni mwalimu, na withdraw pesa. Ninafanya 1 2 3 kile tumepanga na baba tunafanya. The balance money naweka kwenye pochi yangu. By the time nafika nyumbani sina kitu kwenye begi langu. Yaani kwenye pochi yangu sina hela, yote imeenda. Na ni kwenye gari, ametoka benki, amechukua pesa, amefanya 1 2 3, amehemea, anarudi nyumbani. Kufika nyumbani hana hela. Nikamuuliza imekutokea mara ngapi? Akaniambia kama mara 3, 4, 5. Mbona hujasema? Niko tunataka ku experience hii ni kitu gani inatokea. Mimi nilishangaa sana, tunaomba, tunaomba. Hapo ndio nilipata ufunuo. Pepo lilipolipua akaniambia, pastor, huyu unamshughulikia huyu wa nini? Huyu ni wa kwetu. Tuachie, huyu ni wa kwetu. Nikauliza hela zake mnapeleka wapi? Hapo ndio nilishangaa mtumishi. Pepo likaniambia, "Ii. Kwani hujui sisi tunakula kama vile nyinyi mnakula? Tena huyu mke wetu ana watoto kwetu 4. Watoto wake wanaenda shule." Nilishangaa sana prophet. Watoto wake wanaenda shule. Kule kuna mdada anaangalia watoto wake, anahitaji kulipwa kila mwezi. Vinguo za watoto za shule zimeisha. Mpaka hapo napoongea na wewe mtumishi, madaftari watoto hawana. Kwa hivyo kila mwezi, sio leo tu, kila mwezi tunachukuaga hela. Nikamuuliza, na hela yake huyu ameokoka, huyu si mshirika wangu, nyinyi si mnajua? Nikauliza mapepo, huyu si mshirika wangu? Eh, tunajua. Inakuwaje sasa mshirika wangu mnakujaje kuchukua hela yake? Akasema huyu ni wako jina. Huyu ni wako jina. Lakini Mungu hamjui huyu. Kama angekuwa na huyo Mungu wenu huyo, sangezuia tusimfikie. Nikataka kujua kitu pale. Nikauliza, mnamaanisha nini? Akasema ile kitu mnafundishaga. Sasa pepo hazitaki kutamka ni nini. Ile kitu mnafundishaga huyu hajafanya. Ilichukua muda sana kuuliza hiyo kitu ni kitu gani. Ilichukua muda sana. Pepo kuja kukubali kuniambia hiyo kitu ni kitu gani. Nilistruggle sana. Nilitumia almost 2 hours nikimfanyia deliverance kwa sababu I wanted to know this secret. Ndio pepo mwisho likaniambia ile kitu umeishi kufundisha kwenye madhabahu hapo ya kwamba watu wako wawe na account, sijui wawe na nini, sijui. Aliposema account nikajua basi secret nimejua. Anafanya hivyo kwa sababu hela yake hajaiconnect na madhabahu. Yeye akipata mshahara anapanga ya nguo, kiatu, saluni, mama, shangazi, mjomba, sijui vitu gani, mshahara unaisha. Kwa hivyo account ya mbinguni haina chochote. So inampa shetani wepesi wa kumtesa financially. Akipata pesa tu inaisha hivyo. Nikauliza hiyo pepo, nilikuwa naikemea, nikauliza, kwa hivyo ile kitu nafundishaga ina nguvu sana. Huyo pepo akaniambia, ai, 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 hatari kwenye lengo, acha kabisa, acha, acha kabisa, acha. Hiyo ndio inafanya baadhi ya washirika wako hatuwezi kuwaguza. Kwanza pepo inajua, pepo zinajua mpaka wewe uko hapa kanisani zinakujua. Pepo ikaniambia, kwanza kuna mdada mmoja hapa tumetafuta namna gani ya kumpata, tumemshindwa kwa sababu hiyo kitu nafundishaga. Nikauliza anaitwaje? Hatutasema jina. Pepo inaniambia nikuoneshe mahali anakaga. Pepo inanyanyuka, nafanyia mtu deliverance. Pepo inanyanyuka na nipeleka mpaka kwenye kiti pale. Huyu mdada anakaaga hapa huyu. Nikajua ni nani. Nikasema ina nini? Tunamtafuta sana. Huyu tukimpata ni tajiri. Tutaomoka. Pepo inaniambia tutaomoka. So nataka kuambiaje? My friend, kama huna account ya mbinguni, uko chini ya mafuta ya prophet, lakini kuna vitu bado vitakutesa. This I'm telling you for free. Uko chini ya mafuta ya prophet, lakini kuna vitu bado vitakutesa. Maana ni kanuni juu ya kanuni, sheria juu ya sheria, hapa kidogo na hapa kidogo. Prophet akitoa prophecy, alafu uikaiweka imara na hii kitu nakufundisha, wewe utakuwa Mkristo ambaye huwezi kupigika. Shetani anakuona anapiga kona, anakimbia, maana anajua umepandwa vizuri kwenye mizizi. Wacha hao washirika hapa wa kutaka tu prophecy hapa, kutaka prophecy hapa, alafu anachomoka anaenda. Akipigwa ndiye anakuja. Mimi kuna watu nawaona kanisani najua huyu leo amepigwa. Hata prophet anajua. Hata prophet anajua watu washirika wake na wale wa unabii. Mimi kuna watu naangalia nikiingia kanisani hivi namuona, mama fulani yuko. Atakuwa amepigwa huyo. Atakuwa amekuja nimchomoe mshale. Tunajuaga, usifikiri hatujui. Haleluya. Atakuwa amepigwa, amekuja nifanye nini? Nimchomoe mshale. Sasa usiwe mshirika wa hivyo. Be connected to the altar. Uwe kama vile wewe ni mdau wa CRB, uwe mdau wa mbinguni.
Amen.
By having an account. Account ambayo itakusustain leo, kesho na hata milele.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Hebu nione wale wana account na mbinguni. Hebu nione. Let me see your hands. Wale wako brave tu wasema I have an account. Mmejaribu, prophet yuko vizuri kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki unapofungua account.
Oh, yes.
Wakati una vingi, tunza vingine kwa Bwana.
Amen.
Wakati una excess, tunza vingine kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Usiwe yule mtu careless ambaye anaenda Kariakoo hakuwa na mpango wa nguo, lakini kwa sababu wallet iko sawa, nanunua shati 10, trouser 8, viatu pea 40, akifika vingine ni mguu wa kulia na kulia na kushoto na kushoto. Anafika tu kujaribu kuvaa anakuta mbona nilipewa miguu yote ya kufanana. Maana alikuwa na hela nyingi. Anakuta amenunua nguo za kufanana, ni rangi tu zinatofautia. Hii ni ya pink, hii ni ya blue. Kwa sababu alikuwa na hela nyingi. Mungu atusaidie. When that time comes, Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa hili, alimwambia Farao, tunza hiki kingine, maana kuna wakati wa kuhitaji. Haleluya.
Amen.
Wakati una pesa wadada, usifumue nywele na siku tatu, maana kuna wadada wanazengua. Akisuka tu kwa Jeni, anafika nyumbani angalia kwa kioo, anaona sio nzuri, anafumua, anasema naenda kusuka kwa Mage, na hiyo ni laki. Hata kwa akaunti ikae hapa. Iko siku utakuwa hauna hiyo ya kusuka.
Oh, yes.
Unamwambia Bwana, kuna laki nilitunza.
Yes.
Leo sina hela, ninahitaji kwenda saluni. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunza, iko siku utamwambia Bwana, leo I'm hopeless, sina chochote. Nahitaji kuona nafanyaje, akaunti yangu inasomaje pale. Alafu unakutana tu na mtu anakupigia simu, mama uko wapi? Niko mahali fulani. Hebu nataka nikuone. Na yeye ananiambia, nimesikia tu kusumbuka kusumbuka, nikupe ila kimoja. Kumbe ni akaunti ilikuwa inasoma vizuri. Wewe, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Bwana akubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama utasahau mambo yote, usisahau hii.
Yes.
Fungua akaunti. Hata kama utasahau mambo yote, usisahau ya kwamba ipo sababu na ipo haja ya kufungua akaunti wapi? Mbinguni. Jiconnect na akaunti ya mbinguni.
Amen.
Inasaidiaga. Inasaidiaga. Hallelujah. Kuna vitu I'm telling you, kuna mambo mimi silii machozi, silii machozi nikiomba. Namwambia tu Bwana, Bwana naomba tu uangalie account kama inasoma basi nika withdraw. Nakaa hapo kidogo tu mtu ananipigia simu. Juzi nilikuwa namwambia prophet I want to come to Dar. Nilikuwa sina hela kabisa, kabisa, prophet anajua. Lakini mtu ananipigia simu ananiambia mama uko wapi? Namwambia niko kanisani. Unafanyaje? Nimepumzika. Ananipigia tu simu ananiambia hebu angalia M-Pesa yako. Hata siwezi kukuambia alichotuma. Siwezi kukuambia alichotuma. Nikasema, safari yangu ya kwenda Dar imefaulu. Nikamwambia Mungu asante, sitaacha kuweka hazina yangu kwako, maana unalipaga in time. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikapanda, nikapanga safari na leo niko hapa. Prophet anajua story, nilikuwa namchekesha sana juzi. So account ya mbinguni ni very important. Very important. Ukipeleka CRDB 50,000, hakikisha umemletea Mungu 50. Mwambie Bwana acha hii kaange hapo. Iko siku nitakuja. Iko siku nitakuja. Iko siku nitaifuata. Iko siku najua itanitetea. Iko siku najua hii itanizungumzia katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Sing.
Prophet, nakuruhusu sasa. Nakuruhusu sasa uamrike.
Amen.
Sasa unaweza ukawapiga prophecy.
Amen.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Nani anasema amebarikiwa?
Who says
Amen.
Okay, mshike jirani yako mkono.
Just hold your neighbor.
Muulize una akaunti?
Do you have account?
Mwambie ina kiasi gani?
How much does it have?
Hivi kuna watu wameelewa kama mimi? Kabisa kabisa.
Oh yes.
Huwezi ukapata chochote hujawahi kumpa Mungu.
You cannot get anything if you don't give anything to
Amen.
Umeelewa vizuri kabisa.
God.
Amen.
Na chukua sadaka yako. Leo tuchelewe.
Now take your offering.
Chukua sadaka yako. Kwa wewe ambaye unasema kupitia ile neno nataka nifungue account na Mungu.
And for those who say through this word I want to open the account.
Fanya wakati usitaki kuharibu chochote, sitaki kuongeza chochote.
Just do it now. I don't want to add anything.
Na nikushukuru mtu wa Mungu.
And I want to thank you, woman of God.
Ili kanisa hatuwalei kwenye prophecy ila tunawaambia ukweli.
This church we are not to raise them in a prophetic.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wakati anafundisha nilikuwa nashangaa sana. Maandiko yanasema msidanganyike, si ndio?
As the time she was teaching that don't be deceived.
Apandacho mtu ndicho.
What someone plants is what is going to reap.
So kazi iko kwako.
Okay, inene hiyo sadaka yako ukiwa umesimama.
Speak over your offering. And for those who are watching, you can use the social media platform to send your offering concerning to the word of today.
Itamkie neno hiyo sadaka yako kulingana na neno la sasa hivi. Tamka neno.
Speak the word.
Bwana, anapotoa sadaka hii isishie tu kuwa sadaka, bali ikafungua account mbinguni, kama vile Cornelius ambavyo aliweza kufanya, ikahesabika alichokitenda kimefika mbinguni na kikao kumbusho, kama mwanamke wa Sarepta ambaye alifanya jambo kwa mtumishi wa Mungu, na Elisha akasema, kwa sababu umefanya hivi,
Lord, as I'm going to give this offering, may not only remain an offering, may also open the account in heaven, as the way Cornelius, as the way he did, and he been counted. What he has been done has been reached in heaven, and it becomes a remembrance, as the woman of Sarepta, the one she did something to the minister of God. And also Elisha says, because you did this, we're going to do something for you.
tutakutendea jambo. Sadaka zetu, Bwana Yesu, zipate kibali machoni pako na zitusaidie kuwa na account mbinguni, ili wakati wa uhitaji tusiweze kuzimia.
Our offering, O Lord Jesus, may get a favor before you, and may help us to have account in heaven. So by the time of the need, may we not be in sleep.
Maana umesema ukizimia wakati wa shida, wakati wa taabu, umesema nguvu zetu ni chache.
Because you say, if you are sleeping the time of hard, so by the time of tribulation, all our energies will lack.
Kumbe hatukuumbiwa kuzimia.
Because we are not being brought to be lack of sleeping.
Kama tukiwa na account rohoni, shida tutaishinda.
If we have account in spirit, challenge will overcome them.
Kila anayetoa sadaka siku ya leo, hata ambaye yuko hapa anamtazama kupitia YouTube, na yeye ukamkumbuke kwa jina la Yesu.
Everyone does give it the offering today, even the one that are not here, they're just watching us through YouTube. And may the Lord also remember them in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Kimbia utoe sadaka yako.
May the Lord bless you and come to give offering. For those who are watching us, you can send your offerings through the platform. Those who are watching in the screen there.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Huyu Yesu we,
Amenifanyia amani,
Yesu wa baraka,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa huzuni yangu, Yesu wa baraka,
Amenifanyia amani,
amen,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa huzuni yangu, amenifanyia amani,
Amenifanyia amani,
huyu Yesu we,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa huzuni yangu,
Kwa wewe ambaye una shukrani au una fungu la 10
For those who have tithe,
kama sehemu ya neno la leo,
as the word of today has been, just come on front and let me pray for you.
kimbia hapa nikuombee. Chukua shukrani yako, chukua tithe yako,
Take your thanksgiving. Chukua fungu lako la kumi.
na moyoni mwako mwambie Bwana, nafungua account.
And in your heart, speak to God. Tell them, God, I'm open my account.
Pengine umekuwa ni mtu usiye mtiifu kwenye tithe.
It might be you are not being faithful and giving tithe.
Pengine umekuwa ni mtu hautoi fungu la 10 kabisa.
Someone that you don't give tithe at all.
Lakini jaribu leo, umjaribu Mungu.
But try today and try to God.
Anasema mnijaribu muone kama sitafungua madirisha mbinguni.
He says, just try to me so that I won't open my windows in heaven.
Hallelujah.
Hallelujah.
So nitamwinua mtu wa Mungu Pastor Lucy tusaidie kuombea hawa watumishi wa Bwana wanaotoa fungu la 10.
So I brought up Pastor Lucy. She'll help us to pray for these ministers of God, those who are giving tithe.
Sawa sana neno ambalo umefundisha siku ya leo.
As according to the word of God she teaches today.
Bwana afanye jambo kwenye maisha yao.
May the Lord something over their life.
Karibu sana.
Mtakatifu Mungu wa milele, Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunakubariki, tunakupenda. Asante kwa sababu ya neema hii ambayo umetupa, umetubariki badani, tumejisikia vizuri. Asante kwa sababu ya watumishi wako ambao wamesimama mbele za madhabahu, wamekuja na dhabihu zao. Nami nataka kunena baraka juu ya wote waliozibeba zaka kuzileta mbele zako Bwana, katika jina la Yesu, kwamba kwa sababu ya nguvu ya zaka hizi watabarikiwa, watainuliwa, makazi yao yataponywa. Asante kwa sababu zaka hiyo itafanyika kupanua makao yao katika jina la Yesu. Yule mwenye kuharibu hataharibu, kwa sababu zaka itakuwa Ukuta wa moto juu ya makazi ya watu hawa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nazungumza ongezeko, nazungumza kwamba Bwana hawatafanya kazi ambayo haitakuwa na malipo, hawatafanya kazi in vain, kwa sababu nguvu ya zaka ni kulinda na kudumisha na kufanya imara makazi ya mikono ya watu wao kuanzia sasa na kuendelea, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ndiye Mungu uliyesema zaka zao zitaponya makazi ya mikono yao. Kwa hivyo wabarikiwe, kwa hivyo waende wakafanye kazi ambayo itazaa matunda. Natangaza kwa wiki hii itakuwa wiki ya mafanikio, mwezi utakuwa mwezi wa mafanikio katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Madhabahu inapopokea zaka hizi, naomba madhabahu ikanene kwa ajili yao, madhabahu ikawatafute mahali ambapo watakuwa, makazi yao mahali ambapo yatakuwa, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Inuliwe, kwa sababu Bwana dhabihu hizo ambazo zinaletwa kwako utazikumbuka siku zote na itakuwa sababu ya wao kuepushwa na mateso. Na mimi naomba ya kwamba hata kama pana mtu aliye na sababu ya kuteswa na hata ya mashtaka ambayo inamfuatilia kwa sababu ya nguvu ya zaka hizo, Bwana wa mbinguni akawaepusha na kila majanga ambayo ingewakuta kuanzia sasa na kuendelea, kwa jina la Yesu. Madhabahu itakabali kile ambacho wametoa kwa moyo wa kupenda, na iwe sababu ya wao kutendewa mema kuanzia leo. Kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Mungu kubariki sana, toa sadaka yako.
Amen. May the Lord bless you and can give your offering.
Bwana kubariki sana. Na kanisa tusimame.
And church, you can stand up.
Ukiangalia muda wako ni saa ngapi?
Saa 7 kasoro.
It's 4:40, past 47.
7 kasoro. Leo tunamaliza mapema kabisa, si ndio?
Today we are finishing very early.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sema hii imekuwa ibada yangu.
Hii imekuwa ibada yangu.
Say, today is has become my service.
Sema kuanzia leo nitakuwa na akaunti rohoni
From today, I will have account in the spirit in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Wale ambao ni viongozi watarajiwa wako wapi?
And for those who are expectant leaders,
Kiacha hao. Nani ni kiongozi amekaa huko? Alikuwepo last week.
for those who have in the last week and then you are remaining back there, you can come on the front.
Peter, ulikuwa hapa? Tulisema viongozi wote kuanzia sasa hivi wanakaa hapo.
We say all the leaders, those been appointed last week, you can come on the front and raise up your hand.
Nani mwingine yuko nyuma kule? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Njoo kae hapa hivi. Hata kama ni mtafsiri, tutakuwa tunatafsiri hapa. Kiongozi mwingine yuko wapi? Anajua atakuwa kiongozi mkubwa in the future. Nani mwingine yuko?
Another person that you know you become a great leader. You wish to become a great leader in the future.
Basi mshike mkono rafiki, mwambie hongera kwa ibada.
Just hold your neighbor, just congratulate your neighbor.
Mwambie nakuona wewe ukiwa mtu mpya.
I'm seeing you're going to become a new person.
Mwambie ulichokipokea kifanyie kazi.
What you are going to receive may walk over it.
Mwambie kitakusaidia sana.
It will help you much.
Mwambie sio kidogo.
It's not a small thing.
Kitakusaidia sana.
It will help you much.
Piga Yesu makofi mengi kabisa.
Applause to the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So nimeomba nifikishe salamu za watu wa Moshi.
So I pray for the people giving, greeting people from Moshi, they greet
Wanawasalimia sana.
Amen.
you.
Na wanasema wao ni tawi tayari.
And they say also now they are the branch now.
Oh yes.
Jana tulikuwa na watu zaidi ya 180
So yesterday we are more than
Wow.
Moshi.
180 people in Moshi.
Na wanajiandaa kwa ajili ya ibada kubwa tarehe 22 mwezi huu.
And they prepare themselves for the great service that 22 of this March.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa unapata nafasi na ndugu zako waalike.
If you have your friend or relative, invite them to come, and God is going to do the great things
Mungu anakwenda kufanya makubwa sana huko. Amen.
Amen.
upon their life.
Lakini Alhamisi ya wiki hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii hapa.
So on Thursday, this week, we'll have a
Amen.
Amen.
service
Kuanzia mida ya saa 9 kamili.
from 3 p.m.
Sio saa 10, saa ngapi?
No,
Saa 9
Saa 9.
from 3 p.m.
kamili.
Na Jumatano kama wewe ni mgonjwa, una ndugu yako ni mgonjwa au ana changamoto, mlete Jumatano.
And Wednesday, if you are a sick person of any issue or your relatives, you have any challenge, bring them on Wednesday.
Kwa muda mrefu nimekuwa sifanyi prayer line.
A long time I didn't do the prayer line set.
Lakini Jumatano hii tutakuwa na prayer line serious. Amen.
Oh yes.
Wednesday, I'll do a very serious prayer line.
Wewe una changamoto yako ya deliverance, una jambo lako lolote, nitaamua pia woman of God pia awepo.
You have anything that you have it, and the Lord will just be there for you.
Tutakuwa tunahudumia watu Jumatano
We'll minister to people today.
Amen.
kuanzia saa 2 asubuhi.
From 8 a.m.
Tukutane Jumatano hapa wapi?
We'll meet here on Wednesday at the church.
Kanisani.
Oh yes.
Yesu asifiwe sana.
Serve Jesus.
Amen.
Nakumbusha tena, wewe unayetamani kufanya kazi nje ya nchi, upo?
And I remind you again, for those who want to walk abroad,
Wangapi wanaandika majina?
how many people you write your name?
So tumepata mtu ambaye ana connection nyingi sana.
We got someone there, has a lot of connection.
Kwa hiyo jiandae, utaitwa
Just prepare yourself, you're called,
au wewe unatamani ukakae tu huko.
or you want to go to stay abroad.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Oh yes.
Kwa hiyo kuna hiyo connection, nafasi imekuja kanisani hapa.
So there is a connection of those people.
Uweze ukajua yamkini ukapata na mume au mke huko, si ndio?
You don't know, you might get it for that
Yes.
Oh yes.
chance.
So utamuona Morris baada ya ibada, then tutaweza kuandika jina lako.
So you see Maurice after service, and you register your name there.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
Baada ya kusema hayo, sema ninayaweza mambo yote
After that says, I'm able in all things
katika yeye anitie nguvu.
Katika yeye anitie nguvu.
at the one who strengthened me.
Nani hajaoa na kuolewa yuko hapa?
Nyosha mkono kwa ujasiri kabisa. Tuna operation ya kuondoa singleness humu ndani.
We have operation to remove all the singleness here.
Yes.
Tuna operation ya kuondoa machozi ya kulia kwa sababu ya kukumbatia mito kwa jina la Yesu.
We have the operation to remove all the tears of people that
Oh,
Amen.
cry.
So tarehe 20 na ngapi tumesema? Tarehe 29 mwezi wa 5 tutakuwa na ibada ya singleness breaker itakayofanyika kwa siku mbili, 29 mpaka 30 mwezi wa 5 2026.
So 29 of this March, we have a singleness breaker service that will be held out for 2 days, 29 to 30 of this May 2026.
Na hii ni ibada ya kuhakikisha unampata mtu wako sahihi.
And this is the service of making sure you get your right person.
Yes.
Haijalishi una miaka 40, 50 au 60, as long as uko single, kuna mtu wa type yako anakusubiri.
It doesn't matter you have 40 years or 50 or 60, as long as you're single, there is someone type of you is waiting for you.
Oh yes.
Na tutaitangaza ibada hii, si ibada ya kidini, si ibada tu ya Him Church.
And we will announce this service. It's not a religious service. It's not a hymn church service.
Watakuja watu kutoka makanisa mbalimbali.
There will come people from another churches.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
Ukifika siku hiyo ukapata by revelation kwamba anaonekana kama ndiye.
It's rich if that day and you get any revelation that it's like this is yes.
Unajua ilimgharimu Adam siku moja kujua kwamba huyu ni nyama katika nyama zangu, si ndio?
You know, it's accountable Adam for the one day to know this was my flesh from my flesh.
Siku moja inatosha.
Only one day.
So tutakuwa na ibada itafanyika Bagamoyo.
So it will be held at Bagamoyo.
Tutaandaa usafiri kwa wanaotoka hapa mjini kwa ajili ya kufanikisha jambo hili.
Transport for the people who are the town to make sure this thing is
Amen.
Oh yes.
okay.
Sema nitakuwepo.
Say, I will be there.
Nitakuwepo.
Baada ya kusema hayo, tafuta watu 12 wape high five.
After saying that, just find 12 people and give them high five.
Ambie hongera kwa ibada.
Give them a congratulation.
Mwambie account uwe nayo.
Account, you should have the account.
Mwambie acha masiara.
Don't make a joke.
Mwambie hakikisha una account.
Make sure you have account.
Mwambie uwe na account.
You may have account.